About the agenda zenye Raila walikubaliana na Ruto. Sasa kama hutaki tuambie Ruto ukweli, who is there to implement this thing? Hizi ripoti zimefanywa miaka nenda miaka rudi. Ndung'u report iko chini ya meza, NADCO report iko chini ya meza, zinawekwa, tunatengeneza commission, munaiba nayo pesa yetu, nothing is happening. Saa hii mnakuja kutuambia ati boss, tuelewane, hii Kenya ni yetu. Hatujaomba mtu yeyote ruhusa ya kukuja Kenya. The calamity of this country is one person called Mr. William Samoei Ruto. He is the calamity of our country. Hata hizi ripoti muongelelee miaka ngapi kama hazitakuwa implemented. It is very simple. One of the 10 point agenda zenye Raila walielewana kutengeneza broad gauge government ni ya kwamba we stop abduction. It is common sense. It's not something yenye tunafaa tuite ati committee. We want to call a committee how we can stop abduction. It is a shame on us. Kwanza mimi kuna kitu inaniuma mpaka nasikia roho yangu inafanya kundukulu kundukulu. Kenya hii watoto wamefanya mtihani 1.1 million wamefanya mtihani. Serikali ya William Samoei Ruto imetoa pesa ya shule inafanya nayo campaign. Out of 1.1 million, 300 saini 350 ndio wameweza kuenda katika shule ya grade 10. The government is sending chief waende kwa villages waambie watu wapeleke watoto shule. Mtu anaambiwa peleke mtoto shule, hata ukiangalia worth yake ni 2848. Hana uwezo wa mbele wala nyuma. Na the government iko na bursary, iko na hizo pesa zingine, badala ya kupeleka shuleni watoto wetu wasome, juu Ruto hataki watu werevu. He is killing education in this country because hataki watu watasoma finance bill waandamane. Secondly, mimi najiulizanga swali moja. Wakati Gen Z walitoka Kenya hii wakaenda maandamano, it was not because of Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alikuja tu kukueoyamo. Watu wa Kenya ndio walichoka na maisha. Right now Ruto is working na pesa ya World Bank akikampeni nayo anapatia watu 50,000. 50,000 biashara unaweza fanya nayo ni kuuza mtumba hapa tao kama hawker, kanjo wakikuja wanakubeba. We are messing this country. And one calamity is William Samoei Ruto. I don't know why we are sugarcoating things. Our main problem as Kenya is William Samoei Ruto. And we have one mission in this country for us to go to Canaan. Sio Singapore. We are not going to Singapore. We are going to Canaan, where Raila Amolo Odinga promised us. Kuma nitiere mor kich gachwaka. This country belongs to us. We have to reason and we have to sober up. No, I'm not in India. I'm in Kenya.